Sema kwenu.
Which God blessed me to bring it to you.
Sasa una mambo mawili ya kufanya:
So you have two things to do.
kuamua kuongozwa na Roho Mtakatifu
To decide to be guided by Holy Spirit
ama kuendelea kuishi na roho ya dunia.
or to keep on living through the world spirit.
Kuamua kumtafuta huyu Roho Mtakatifu
To keep on seeking this Holy Spirit so that he may dwell within you.
ili aje akae kwako, ili aje akufanye wewe uwe mtu imara,
So that he may come and edify and strengthen you.
na akishaingia ndani yako
And when he enters you, you will change.
utabadilika, na yale matunda tisa yatakaa kwako,
And the nine fruit of Holy Spirit will dwell in you.
na yatakapokuwa yamekaa kwako, hapo utakuwa na uhakika wa kwenda mbinguni.
When they dwell in you, you will have assurance of going to heaven.
Usitishwe na unabii unaofanyika sasa.
Don't be astonished by the